Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ni Jumanne Oktoba 17, 2023. Tunakutana tena mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear, sehemu ambayo tunakuwa tuna mijadala pamoja na habari za masuala ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii leo mimi ninayokaribisha ni Petro Mzigu nikiwa hapa sambamba naye Jumaa Shaban, lakini vile vile niko na Raymond Elias. Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Tuko vizuri kwema?
Mambo yanaenda?
Safi.
Naona fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
E bwana, kubwa zaidi leo tutakuwa tuna gia moja tu ambayo tutakuwa tunafahamu kwamba zimesalia siku tatu kuelekea katika tukio kubwa si tu katika mpira wa Tanzania, lakini mpira wa ulimwenguni kote, uzinduzi wa michuano ya African Football League, na hilo ndilo ambalo tutaenda kuliangazia kwa ukubwa wake katika gia yetu nambari moja siku ya hii leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunafungua gia yetu ya kwanza na gia pekee ambayo tuko nayo siku ya leo, kubwa zaidi katika kuangalia yale ambayo yanatarajiwa kutokea katika michuano ya African Football League, ambapo michuano hiyo ni michuano maalumu ambayo kwa kwanza inashirikisha timu nane kutoka katika maeneo mbalimbali bara la Afrika, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ambao utashuhudia klabu ya soka ya Simba wakiwa wanavana na Al Ahly siku ya Ijumaa ya tarehe 20. Mchezo huu unatarajiwa kuanza majira ya saa 12 jioni, na ni moja kati ya michezo mikubwa kutokana pia na aina ya michuano kwanza, lakini vile vile ugeni ambao tunatarajiwa kuupokea Raymond Elias.
Yeah.
Tutakuwa na ugeni mkubwa sana siku hiyo.
Yeah. Ugeni mkubwa sana lakini pia swala la maokoto. Maokoto ni ya kutosha kweli
Maokoto yamezingatiwa.
Zingatiwa.
kweli, maokoto yamezingatiwa. Yaani hata ukitoka kinyonge robo, hata ukiishia hatua za awali bado unakuwa na uhakika wa kitita ambacho kinaweza kukusaidia pengine kwenye usajili Januari.
Kuna bilioni ngapi pale zimewekwa?
Kuna mshindi wa kwanza kabisa anapokea USD milioni 4 ambazo ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Mshindi wa pili anakuja kupokea USD milioni 3 ambazo ni zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania.
Okay.
Lakini pia mshindi wa tatu au watu watakaofika nusu fainali wanapokea dola milioni 1.7 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Lakini yule wa mwisho kabisa ambao wataishia hatua za awali wanapokea USD milioni 1 ambao ni zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania.
Ambapo hapo kwenye klabu bingwa ina maana umefika hatua ya robo fainali, si ndio?
Ndio unapokea
Ndo unapokea hizo bilioni.
Unapokea bilioni 2.5.
bilioni 2.5.
Alafu kwenye upande wa kombe la shirikisho umefika fainali, ndo unachukua bilioni 2.7
Unapokea. Lakini kwa hiyo ina maana huo mzigo Simba wana uhakika wa ile hela ya hadhi ya robo finali ya ligi ya
wa bilioni 2. Yeah.
Yaani tayari sasa hivi ana B 2.5 za Kitanzania.
mabingwa, wana uhakika nayo sasa hizi.
Ambao zipo mpaka sasa hivi.
Yaani ambazo zipo mpaka sasa hivi. Yaani hata akila chuma ngapi kwa Al Ahly ana mzigo wa kutosha.
Bwana mzigo mrefu. Halali wanunue furniture za uwanja wa Taifa.
Ah, kaka, wewe unafanyia nini sasa hela kama hizo?
Kwa sababu si kwenye marekebisho Simba nao wamenunua furniture pale.
Wamehusika kwa namna fulani kuhakikisha basi sawa, michuano inakuja kwa ajili yetu, lakini pia na sisi tutoe, wanasema give back to the community, kwa sababu klabu ya Simba ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vikiutumia ule uwanja through and through tangia umezinduliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya wao kukumbuka sehemu ambayo wamekuwa wakiitumikia kwa muda mrefu.
Tumeona hayo maandalizi yote ambayo tumeyazungumzia kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, matengenezo kwa maana ya kwamba marekebisho yote ambayo yamefanyika, lakini vile vile tumeshuhudia hamasa ambayo inaendelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile hata matawi mbalimbali mikoani nayo yameendelea na hamasa kuchangisha fedha kwa ajili ya safari za kutoka mikoani kuja Dar kwa ajili ya tukio hilo. Hizi hamasa ambazo zinaendelea nje ya uwanja zinaendana na maandalizi ya timu kwa upande wa benchi la ufundi, kwa upande wa Simba tukizungumzia Robertinho pamoja na wachezaji wake.
Kwangu mimi inawezekana ikawa changamoto.
Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu pia nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Kuna mtu ka comment pale, mbona hatuoni hata picha za timu ikiwa mazoezini?
Yeah, inawezekana cha kwanza anachojaribu kuweza kukifanya ni kuweza kupunguza pressure kwa upande wa wachezaji.
Okay.
The same pia kinachofanyika kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Cha kwanza wameamua kuitoa timu kwa upande wa mashabiki na kuileta kwenye usiri mkubwa ili kuhakikisha kwamba wanaenda kupunguza zaidi ile pressure kwa upande wa mashabiki. Lakini Simba weekend iliyopita wametoka kuweza kucheza mchezo wa kirafiki, kitu ambacho siamini kwamba inawezekana ikawa ni testi nzuri kuelekea kwenye mechi dhidi ya National Al Ahly. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Simba imeondokewa na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye majukumu katika upande wa timu zao za taifa, na bado ilikuwa ni changamoto kwa sababu unaenda kuwapata wachezaji muhimu kwenye siku chache kuelekea kwenye upande wa mechi kubwa kama hiyo. Lakini na ukiangalia bado Simba yenyewe wana uhitaji mkubwa sana, ndio maana umeona maandalizi yao yamekuwa makubwa sana kuelekea katika upande wa hii mechi. Lakini nadhani kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba watafocus, focus yao itakuwa nzuri kuelekea katika upande wa hiyo mechi. Lakini wasisahau jambo moja, mpinzani ambao wanaenda kukutana naye kwenye taswira tofauti, kwa sababu tumeiona Simba na Al Ahly kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni wamecheza wakiwa katika upande wa hatua ya makundi. Wanaenda kukutana na National Al Ahly katika upande wa hatua mpya kabisa, hatua ya mtoano. Na Al Ahly kwenye misimu mitatu hivi karibuni wamekuwa si wazuri sana wanapokuwa kwenye upande wa group stage, lakini kuanzia kwenye hatua zozote za mtoano imekuwa ni timu ambayo inabadilika kwa asilimia kubwa sana. Na mjadala mkubwa nadhani umekuwa katika sehemu kubwa ya eneo la goalkeeping, kitu ambacho watu wengi wanajaribu kuweza kukitolea macho. National Al Ahly kwenye hatua kama hizi hawatocheza mpira mzuri wa kufurahisha wewe, lakini watakuwa na mpira ambao target yao cha kwanza ni kuweza kupata matokeo zaidi, na wana wachezaji wazuri pia.
Na wale jamaa unajua ameona mzigo uliowekwa hapa.
Ya wameona mzigo mkubwa, lakini cha kumalizia tu ni kwamba wana wachezaji wengi na mipira zaidi ya Waarabu tunajua mipira ya kutenga, mipira ya kona, kitu ambacho wao wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakanufaika na hiyo huduma.
Yeah, na
Wana beki wao ambaye watu wengi wanamuita Romalisa wa Tanzania, anaitwa Marul, ni aina ya mabeki ambao wazuri sana, ndio beki pekee kwenye bara la Afrika nadhani katika namba moja huwezi ukamkosa.
Lumalu Tunisia.
Ana zaidi ya magoli 50 na bado wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakatengeneza hizo nafasi. Ukimwangalia Pestao sio yule msimu uliopita. Katika huu msimu amekuja na kitu cha tofauti zaidi, kitu ambacho kitakachotishia zaidi, na hofu kubwa
Kwenye ligi mechi 2 ana mabao 4.
Percy Tau.
pes
Percy Tau. Kuweza kuona kuna kazi kubwa pia unapozungumzia mlinda mlango kwa upande wa Simba unagusa eneo nyeti sana.
Okay.
Raymond, Al Ahly kwenye mechi 5 zilizopita wamefunga mabao 16. Ina maana wana wastani wa zaidi ya mabao 3 kwa kila mechi.
matatu kwa kila mechi.
Lakini wanaenda kukutana na Simba ambayo kwenye mechi 7 zilizopita imeruhusu mabao 7.
Yeah.
Wastani wa kuruhusu bao 1 kila mechi. Huu uwiano hauleti mushkeli kwa upande wa Simba, hasa zaidi wanapoanza katika eneo la goalkeeper.
Yeah, nafikiri ni moja kati ya vitu vya kuviangalia sana kuelekea katika mchezo huu kwa sababu inakutana moja ya timu ambayo inafunga mabao mengi, lakini pia inakutana na timu ambayo lazima ina uhakika wa kuconcede goli katika kila mchezo, na kitu ndo ambacho watu wamekuwa wakiwa na mashaka nacho, na hili tatizo linaanzia kwenye eneo la midfield kuelekea chini upande wa backline nzima ya klabu ya Simba. Nikizungumzia backline najumuisha eneo la goalkeeper. Mpaka sasa kuna sintofahamu nani anatakiwa kuanza. Kuna watu wanaamini kwamba Aishi Salum Manula pamoja na kwamba amecheza dakika 40 tu za mchezo uliopita dhidi ya Dar City anastahili kurejea kuwa nambari 1 wa timu ya Simba, lakini pia kuna watu ambao wanaamini Ali Salum akipewa nafasi ndio sehemu ya kupata experience na exposure ya kutosha, lakini wapo ambao wanaamini Ayoub Lakred pamoja na makosa ambayo ameyafanya katika mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos anastahili kuwepo pale kwa sababu alisajiliwa kuwa mbadala wa Manula pale ambapo atakuwepo hayupo fit, ama atakuja kutoa changamoto katika michuano hiyo.
Kwa ajili ya hii michuano.
Sintofahamu inapozonga zonga eneo la backline, na uhakika katika mchezo huo Simba ni lazima ataconcede goal, na kitu ambacho hawataki kukisikia, ila ndio kitu ambacho naenda kukiona kwa sababu one of the scoring teams na timu ambayo lazima iconcede goal.
Lazima iruhusu.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo naona katika klabu ya Simba, lakini pia clean sheet hakuna mpaka sasa katika klabu ya Simba.
Kwa clean sheet hakuna siku hizi. Kwa sababu hata Dar City ni 5-1.
5-1, yani timu ya Dar City imeipata
Yeah, 5-1.
Mechi ya kirafiki ya juzi na Dar City 5-1.
5-1. Ya, nafikiri pia umezungumzia maandalizi ya nje ya uwanja. Mimi nimekuwa somo muumini sana maandalizi ambayo yamekuwa yakifanyika nje ya uwanja, kwa sababu naamini mpira unaamuliwa ndani ya dakika 90, wanaume 22 wanapokuwa katikati ya kiwanja Ndio mpira unaamuliwa katika maeneo yao. Sintofahamu imekuwa inaizonga sana klabu ya Simba. Natamani kuamini kwamba Robertinho alikuwa ameshajipanga kwa hiyo mchezo, ndio maana ameruhusu wachezaji wake, Inonga yuko na timu ya taifa ya Kongo, Mzamiru na Kibu wako na timu ya taifa sasa.
Timu ya Kongo.
Natamani kuamini kwamba Robertinho alikuwa ameshajipanga kwa mchezo huu, lakini nikitizama kwenye ligi, nikitizama wanavyocheza, siamini kama Simba ipo katika utayari huu wa kuiface Al Ahly, japokuwa itapungukiwa na baadhi ya wachezaji ambao ni nyota, lakini naamini bado Al Ahly anaingia katika mchezo huu akiwa moja of the favorites. Umezungumzia swala la maokoto, Peter. Kuna statistics ilitoka Percy Tau pamoja na Aliou Dieng kwa mwaka wanajivunia zaidi ya bilioni 2 bilioni 5.2 kila mchezaji kulipo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Al Ahly wanaweza kaangalia hii tournament kwamba okay, inawezekana ikawa moja ya sehemu ambazo tukapunguza budget ya timu, si tukachukue maokoto yetu ili tuhakikishe tunapoenda ku clear books kwa kulipa wachezaji tunakuwa na hela ya kutosha.
Tukapunguza budget.
Bwana Abeli pengine tunamtoa kabisa, Hussein Abeli.
Hayupo, sio
Hayupo.
Huyo
pengine, hayupo kabisa.
Wachezaji wanne.
atakuwa jukwani huyo.
Afikiriki, afikiriki.
Huyo atakuwa jukwani eh.
Afikiriki.
Lakini anabaki Ali Salim, Ayubu Lakred na Aishi Manula ambaye tumemwona mazoezini na mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya Dar City amecheza.
Alicheza.
Nani ambaye tunaweza tukamshuhudia kwenye mchezo akianza, au nani pengine ambaye anaweza akapunguza dhahma ambayo tunaizungumzia, au pengine kuhakikishia clean sheet katika mchezo dhidi ya Al Ahly kati ya makipa hao watatu? Una Lakred ambaye ametoka kuipa ubingwa FAR Rabat kule Morocco.
Farabat.
Una Ali Salim ambaye alionyesha kiwango bora katika dabi zote mbili dhidi ya Yanga, wana fainali wa kombe la shirikisho, lakini vile vile kiwango bora dhidi ya Wydad hapa nyumbani akitoka na clean sheet. Alafu una Aishi Manula ambaye uzoefu wake hahitaji kumwanika CV yake.
Nahitaji kumweleza. Nafikiri kwanza hamna mtu ambaye anaweza kagaranti clean sheet katika makipa hao wote uliowataja katika klabu ya Simba. Hamna mtu ambaye anaweza kagaranti kwamba Simba itaondoka na clean sheet.
Basi nani ambaye kidogo tunaweza,
Anaweza kapunguza uweni. Mimi kwangu, yani kwa kuangalia timu ilivyokuwepo, lakini pia taswira ambayo kutokana na maamuzi ambayo nitayafanya, nafikiri ningeopt kwenda na Ayoub Lakred ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kucheza tournament hii, lakini pia si vyema sana kuona okay, mtu anatoka majeruhi amecheza dakika 40 tu kwenye mechi ya maamuzi kama hii, unakuja unamuimplant yeye akawa nambari uno wako. Nafikiri italeta sintofahamu sio kwa wachezaji tu, bali hata magolikipa kwamba okay, inawezekana mimi nipo hapa kwa ajili tu ya kutimiza numbers na sijaja kucheza, na inaweza ikaharibu career ya Ali Salum ambaye pia amekuwa akifanya vizuri. Kwa nafikiri kwangu mimi ningeanza na Ayoub Lakred kwa sababu naamini katika uwezo wa Aishi Salum Manula, lakini naamini Ayub katika 100% ambayo amekuwa nayo katika msimu uliopita, na inawezekana Al Ahly wanaitarajia sana ile okay, tukimuona Aishi Manula hapa tunajua yupo katika 100% sawa, amefanya mazoezi, lakini kuna utofauti sana wa mazoezi na competitive matches. Kumekuwa na utofauti mkubwa. Kwa kwangu mimi ningeenda na Ayoub Lakred.
Sema kuna kitu kimoja. Binafsi pia ningeenda na Ayubu kwa sababu gani?
Mbona hutaki?
Kwenye mechi.
Mbona kama hutaki? Jana kuna shabiki
Umesikia?
unajua umemaliza kuongea
ndio tafadhali.
Mimi
Jana kuna shabiki amesema yani vyovyote hivyo golikipa hataki kuwa na fitness, hataki kuwa na nini. Weka Aishi Salum Manula golini. Hatutaki kuelewa.
kuna kitu kimoja.
Kipa hahitaji fitness.
Cha kwanza, kuna mechi moja nishai kumsikia Jose Mourinho aliulizwa, kuna sikumbuki alikuwa ni mchezaji gani, akasema atamwanzisha fulani kwa sababu ya matumizi ya lugha. Wale wachezaji watakavyokuwa wakizungumza, yeye itakuwa simple kuweza kuwaelewa kwamba hapa wanachokimaanisha kipi, kipi ambacho wanachokitaka zaidi, kwa sababu wale ni Waarabu, Ayubu naye ni Mwarabu, kwa hiyo wale wote wanaongea lugha moja. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni advantage kwa upande wa Simba kuweza kuanza na nani, na Ayubu. Lakini kwenye issue ya kufungwa magoli ni kwamba magoli yanayofungwa Ayubu na magoli ambayo yanayofungwa Aishi Manula ni yale yale tu magoli ya mtindo mmoja. Kitu ambacho Manula ni kwamba anafungwa mara moja mara moja, yale magoli ambayo mtu yupo katikati ya uwanja au yupo kwenye robo tatu ya uwanja, mtu anashuti na anafunga, ni magoli ambayo hata Aishi Manula pia tulimuona akiwa na hilo tatizo.
Anapiga imo
Kwa hiyo kwa aina ya staili ya Simba ambayo wanaotaka kwenda kuitumia, Ayubu nadhani ndo golikipa namba moja ambaye anaweza akafiti kwenye mfumo wa kocha Robertinho. Na stori nyingi ambazo zinazoendelea ni kwamba inawezekana pia hata Jefferson akaweza kurejea kwenye upande wa kikosi, kwa sababu Robertinho anahitaji kwamba timu ianze mashambulizi kuanzia nyuma, kitu ambacho Ayubu bado anaonekana kuwa bora katika hiyo priority ya kwanza, kitu ambacho Aishi Manula nani Ya, inawezekana akarudi pia kwa sababu walimsajili kipindi kile akiwa injured, kwa nadhani kuna muda wa
Jefferson tena.
Januari inasemekana
maangalizo ambao kapewa. Kama atakuwa fiti inawezekana wakafanyaje,
huyu anaingia, huyu anatoka.
Anaweza akarudi.
wakaweza kumrejesha katika upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Aishi Manula ni utakuwa mtu una riski kwa sababu ni mchezaji ambaye kakaa almost zaidi ya miezi 4 mpaka 5. Kama kuna vitu ambavyo Robertinho anaweza akaforce vinaweza vikamharibia, ni kuanza kwenye mechi na Aishi Manula pamoja na Henock Inonga, kwa sababu Inonga yupo kwenye upande wa timu ya taifa ya Kongo, si ndio? Lakini bado hajapata testa maalum ya yeye kuweza kumfanya kocha kwamba amshawishi kuweza kumwanzisha kwenye mechi nzito kama hiyo. Tumewazungumza Al Ahly wanaenda kuwa na mechi bora inawezekana katika upande wa Benjamin Mkapa, na nadhani pia ulikuwa ni shuhuda msimu uliopita mechi ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Kuna zile tulikuwa tunapiga story ukaniambia kwamba baada ya Raja kuwa anaongoza kwa goli 2 uwanja ulikuwa kimya. Yaani wale mashabiki 100 wa Raja walikuwa wameifunika
Walifunika.
Watu zaidi ya 3,000.
atmosphere nzima ya wale watu zaidi ya watu 40,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo Waarabu wana vitu vingi sana. Sisi inawezekana tukajaza uwanja lakini ile hamasa usiipate mule ndani ya uwanja. Kwa hiyo nadhani
Mpira siku zote Petro, mashabiki sawa, ni mchezaji wa 12, kuna factor fulani wanaongeza katika ushindi, lakini mpira ni maandalizi yako ambayo umeyafanya katika mchezo huo.
Ipi ni confidence, naweza nikasemaje? Sijui ni confidence point kwa, yani ile sehemu ya kujiamini kwa Ayubu.
Positive.
Namaanisha kwamba mimi naangalia kwa upande wa pressure, naona kama hii mechi inaweza ikawa na pressure kubwa kwake, hasa kutokana na namna ambavyo tayari watu
Ndio.
washaanza kumzungumza
wamemuona. Ehe, ipi ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kumfanya yeye ajiamini zaidi kwenye mchezo huu?
ni kwenye mechi kama hizi, kwa sababu mechi kama hizi akidaka vizuri ina maana tayari anaenda zaidi kwenda kupunguza pressure. Lakini kwenye mechi kama hizi ukimwanzisha Aishi Manula ambaye alikuwa benchi zaidi ya miezi 5 mpaka 4, ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe akikaa anaona kwamba yes, of course nimeletwa kama hapa na target kubwa ilikuwa ni kuanza kudaka kwenye michuano mikubwa ya kiushindani.
Lakini hauoni kama Manula ndo itakuwa, sidhani, kwa sababu naangalia hata zile post ambazo anajaribu kupost Manula kupitia Instagram yake, unaona anautaka mchezo, ehe, kwa sababu kuna namna anauliza pia, umeona mmejiandaa, umeona are you ready to see me again, mmejiandaa kuniona tena nikiwa uwanjani?
Anachagiza kwamba anautaka mchezo.
Lakini vile vile unaona zile posti kwamba ready to battle, sijui tayari yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Yeye mwenyewe tayari katika mentality yake anajua kwamba wanasimba wanamhitaji katika lango, anajua zile ndo aina ya mechi ambazo Aishi
Anaamini.
Yeye amekuwa
Manula amekuwa. Hata mechi iliyopita of course dhidi ya Al Ahly alikuwa ni top performer wa mchezo.
Yeah.
yeah. Yani there's no doubt kuhusiana na talent ambayo yuko nayo Aishi Salum Manula. Ni moja kati ya magolikipa ambao bora sana nimewahi kuyashuhudia hapa nchini Tanzania, na hizo posts ambazo zinafanya amekuwa akitiza, amekuwa akifanya, inawezekana ni anajaribu, okay Robertinho, mimi nimeshawaambia watu naweza nikaja nikawa nambari 1 katika mechi ya dhidi ya Al Ahly. Kwao anachagiza tu kuingia kichwani kwa Robertinho, na siamini kwamba Robertinho ashamwambia kwamba wewe utadaka katika mechi dhidi ya Al Ahly. Nafikiri bado ana muda ambao anatafakari. Moja kati ya decision ngumu sana na moja kati sehemu nyeti katika team ni goalkeeping. Ukifanya makosa eneo la goalkeeping watu wanaibuka mpira ukiwa kwenye nyavu. Kwa hiyo Robertinho anahitaji umakini mkubwa. Inatakiwa akae na wale watu watatu, waangalie kwamba okay jamani, hii ni mechi ya hivi. Aangalie yule ambaye at least, kwa sababu siamini kama kuna mtu ambaye ana uhakika kwamba atatoa clean sheet au ana uhakika kwamba atafanya save zaidi ya 10, na uhakika yoyote atakayekaa golini kuna magoli yataingia. Kitu kinachoenda kutakiwa ni kupunguza idadi ya magoli, lakini pia kuangalia timu inachezaje kuanzia nyuma na ni staili gani ambayo Robertinho ameamua kuingia nao. Anaamua kucheza kuanzia nyuma. Kuna mtu kama Percy Tau, kumekuwa na mashaka sana kwenye fullback zote, na mtu ambaye amekuwa akizitumia sana nafasi hizo kwenye msimu huu katika ligi kuu ya Egypt ni Percy Tau. Amekuwa ni muibizi sana nafasi zile half spaces katika yale maeneo. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa kuja na mpango mkakati ambao utahakikisha klabu ya Simba inasogea katika hatua inayofuata.
Ali Salim tumemtoa licha ya ubora alionyesha kwenye mchezo dhidi ya Wydad, moja kati ya timu kubwa.
Tumemtoa.
Kwangu nafikiri namtoa. Kuna vitu
Alifanya ubora kwenye mechi moja tu, ni mechi hapa Benjamin Mkapa, si ndio? Mechi ya pili kule Mohamed wa tano, kuna mistake ambayo alienda kwenda kuifanya zaidi baada ya kufungwa lile goli, kwa sababu Ni goli ambalo lilikuja likajirudia tena kwenye mechi ya EF. Baada ya kutoka kule akaja akafungwa mtindo ule ule tena, kitu ambacho nadhani baada ya pale
Mbona Manula anafungwa yale yale?
No,
Hata Ayubu.
Ayubu mwenyewe yale yale.
inategemeana aina, ndio maana kila golikipa ana udhaifu wake wa magoli ambayo amekuwa akiaruhusu.
Yaani
Lakini kuelekea kwenye upande wa mechi naona Simba wana advantage ya vitu vitatu. Cha kwanza, wana advantage ya kuwa na kocha Robertinho, kwa sababu aina ya staili ya Al Ahly ndo aina ya staili ya Robertinho, kwamba hatotaka naye kwenda kucheza zaidi mpira mzuri, atahitaji zaidi kwenda kucheza mpira wa matokeo, ya mpira wa matokeo zaidi.
objective football.
Lakini Robertinho pia ashaye kufundisha vilabu vya Misri, kwa hiyo na maana kuna possibility akawa anauelewa utamaduni wa vilabu vya Misri uko vipi. Lakini jambo jingine ni kwamba wana Luis Miquissone ambaye inawezekana akawa ni sehemu, hata kama hataanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, lakini kuna mawaidha mawili matatu ya kuwajenga wachezaji wenzake na kwenda zaidi kwenda kuwapunguzia pressure. Kwa hiyo nadhani hivyo, na pia kumtumia Ayubu kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanajua lugha ya wachezaji wa timu pinzani, inawezekana ikawa ni advantage kwa upande wa klabu ya Simba kujua namna gani ambao wanaweza wakabadilika zaidi.
Juma, ukitoa lugha ungeweza kumtumia Ayoub Lakred katika mchezo huu.
Ningemtumia kwa sababu ukimtoa Ally Salum anafata Ayubu, si ndio? Ayubu kwa profile ambayo alikuwa nayo ni kubwa.
Yaani ukimtoa, yani sasa hivi ina maana ukimtoa Manula, sasa hivi una Manula, una Ayub, una Ali Salim.
Sasa tuna Manula. Ali Salim. Ukitoa lugha unaweza
Ukitoa lugha kwa Ayoub Lakred, ina maana kitu kikubwa kinachomweka Ayoub Lakred katika mchezo huo sio uwezo wake wa kuzuia wala kuanzisha mashambulizi.
ni lugha.
Ni lugha ndio kitu, yani factor kubwa ni lugha. Tofauti na hapo ina maana anaweza kaanza Ali Salim.
Kuna vitu viwili, kuna lugha na utayari wa kimwili, kwa sababu ni mchezaji ambaye katumika kwenye michuano hivi karibuni.
Kakaa benchi mechi zilizopita mbili.
Ni mechi mbili, lakini pia amedaka mechi mbili. Amedaka mechi ya Power ya ugenini, akaja akadaka na mechi ya huku.
Lakini ukizungumzia match fitness, Ali Salum nafikiri ndio golikipa ambaye amecheza michezo mingi kuliko magolikipa wote hawa.
Kuna kitu kimoja, hii ni mechi ujue na pressure kubwa sana.
Na hapo tukichukua tangu mwanzo wa msimu wa kwenye ngao Tanga.
Wa msimu huu, ya ukianzia ngao ya jamii mpaka sasa hivi.
Yeah. Kuna kitu kimoja kwamba si ni mechi ya nyumbani na ugenini.
Yeah.
Ndio.
Viongozi wa Simba sasa hivi ukiwasikiliza watakwambia kwamba wameandaa jezi kwa ajili ya mechi moja. Ina maana jezi zitavaliwa hapa, si ndio? Lakini na ugenini.
Na ugenini pia.
Hii ni mechi ambayo naitizama ni kipimo kwa upande wa Robertinho. Yaani Robertinho mpaka sasa hivi ana mechi tatu tu za kuweza kumfanya awe salama hapa nchini Tanzania. Ana mechi home and away dhidi ya Al Ahly na ana mechi ya tarehe 5 dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Yanga.
Ina maana kwenye hizi mechi tatu kama atafanya vibaya, sioni kama kutakuwa kuna usalama katika upande wa maisha yake ndani ya kikosi cha Yanga.
Kwa Ayubu kwako ndo mtu wa kumuokoa Robertinho.
Na nafikiri yani katika vitu ambavyo amemchagua Ayub, yani katika vitu ambavyo namuomba Mwenyezi Mungu ni Robertinho kuto kuruhusu kelele za mashabiki wanahitaji nini, viongozi wanahitaji nini zikavuruga kichwani kwake system ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya mchezo huu.
Amemchagua Ayubu kama mtu wa kuokoa kibarua ya Robertinho.
Mashabiki wanahitaji kumuona Aishi Salum Manula. Je, Robertinho wewe ulikuwa umejipanga kumtumia Aishi Salum Manula? Hicho ndio kitu ambacho kinaenda kuamua mchezo huu nafikiri.
Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kuelekea katika mchezo huu, lakini leo tumejaribu kugusa lile eneo ambalo pengine kwa mashabiki linaweza likawa ni eneo linalowapa hofu zaidi na eneo ambalo pengine linajadiliwa zaidi katika vijiwe kuhusiana na uwezo wa walinda mlango hawa wote watatu, na hasa wakiangalia nguvu ambayo wako nayo Al Ahly kihistoria, lakini hata hivyo hata katika performance ambayo wako nayo hivi sasa na ukubwa walionao barani Afrika.
Yeah.
Lakini vile vile watu pia wanajaribu kuangalia timu iko katika ardhi ya nyumbani, rais wa FIFA anatarajiwa kuwepo, waandamizi kama kina Arsene Wenger wanatarajiwa kuwepo, viongozi wa mashirikisho ya soka Afrika yote wanatakiwa kuwepo.
Mzee Arsene Wenger watakuwepo
Wanakwambia
Watu pia wanajaribu kuangalia heshima ambayo Simba wanahitaji kuiweka katika ardhi ya Tanzania. Ni kitu ambacho kinazidi kuwapa pressure mashabiki na kupelekea mijadala kama hii.
na zimesalia siku kama tatu, si ndio?
Na nimesema kama tatu.
Lakini ukiangalia jana usiku mpaka saa 4 watu walikuwa uwanjani wakifanya maandalizi, rehearsals za hapa na pale.
jana kulikuwa kunafanyika rehearsals, lakini pia hoteli hao wote viongozi wanaofika washabukiwa hoteli na hoteli zile za nyota 5 zishajaa kwa ajili yao. Kwa nafikiri unaweza kuona ni kwa namna gani tunasema wachezaji wanajificha kwenye wanafichwa ili wasiwe na pressure, lakini huu mchezo kaka una pressure ya kutosha. Cristiano Ronaldo anatoka Real Madrid, anatoka Juventus anarejea katika klabu ya Manchester United, mchezo dhidi ya Newcastle. Sura yake nafikiri ulikuwa unaiona, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi sana katika tournaments aina tofauti, Lakini kwenye mchezo tu dhidi ya Newcastle wakati anarejea Manchester United alikuwa na pressure.
Anakuwa na pressure ya tofauti.
Pressure ni kitu ambacho hakitaepukika. Tutawaficha wachezaji chini ya uvungu, lakini mchezo huu utaenda kuwa na pressure. Kitu ambacho anatakiwa ni kutokuruhusu tu pressure ikaamua maamuzi ambayo anaenda kuyafanya uwanjani.
Bwana, wawili hao wamemchagua Ayubu Lakred kama goalkeeper ambaye anafaa kukaa kwenye mlango eh?
Wewe umemchagua nani? Kwanza wewe umemchagua nani? Sio Ali Salum au Aishi
Ali Salum.
Bwana, niwe mwazi.
ya Manula.
Aishi mgonjwa ni bora kuliko Ayubu mzima.
Kwa asimame Manula.
Bwana, sisi tunamaliza hivyo Sports Gear, lakini nawe pia kupitia sehemu ya comment hapo unaweza ukatuachia maoni yako, ni yupi ambaye unahisi anaweza akawa bora kukaa langoni ili kidogo kupunguza dhahma kama itakuwepo kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly. Lakini pia kupitia PMTV, kupitia Sports Gear utazidi kuwasikia mashabiki, hata viongozi pia kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea katika mchezo huu. Nikutakia wakati mwema kwa sasa, lakini nikusitu endelea kupitia pale www.pmbet.co.tz ili uweze kucheza michezo mbalimbali, ubashiri na kushiriki michezo mbalimbali. Kuna nafasi ya kushinda fedha, magari, lakini vile vile pikipiki. Unaingia pale na unaweza kujiachia na kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuboresha maisha yako, kuboresha kipato chako kupitia www.pmbet.co.tz. Kwa niaba ya Raymond Elias na Juma Shaban, mimi ni Petro Mzigu, nikutakie wakati mwema.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.